Wakati nilianza kufanya hii biashara vyangu, sina kitu, sina mashini, sina duka, niko na malengo tu ya kutengeneza vitu vya mzuri peke yake.
Habari mama,
Kupoa mwanangu,
kazi inaendelea aje?
kazi iko poa tu,
Leo tutakula nini?
tutakula omena tu.
Sawa.
Hapa kwa duka yangu mi nashona manguo, pia nikauza vitenge, pia nikafundisha wanafunzi kushona, wazee na wamama. Hii kazi yangu nasaidia kwangu, cha kwanza inanisaidia kwa watoto, kwa sababu mimi naishi mi peke yangu, sina mume. Inasaidia watoto wangu, nikipata faida nitaenda kuwanunulia viatu, nikanunua manguo, nikanunua na chakula. Hiyo ndio faida yangu. Kingine nawalipia pesa kwa nini kwa shule. Watoto wangu wanasoma vizuri. Kingine nafundisha wamama kwa community, na wamama nimewafunza wengi walijua wakasaidia familia yao. Mafikirio yangu naona kwa biashara yangu, mimi nilifikiria kwa kama karibu na miaka 2 nipanue biashara yangu hapa, nipate duka huko village tu nipate duka, alafu nisaidie watu wengine. Niko ni wakati nilipata faida kwa biashara yangu, nilipewa oda ya shule, nikashona manguo ya wanafunzi uniform. Hiyo wakati nilipata faida kwangu. Kwa majina wanaitwa Mkamiliza Solange, naishi Karubayeri Village 3, nafanya kazi ya kushona.